Nyonge nanifanya nazima zima moyo.
Niambie mke wangu. Mke wangu sasa hivi wewe ndani ya huko nje ya huko, nikija huko mara umetoka, mara nikienda huko nasikia kapita hapa kapita hapa, namna gani?
Hodi.
Ah. Mbona hiyo hodi mtu anagonga kwa fujo hivyo?
Hodi.
Nani?
Anifa.
Pita, shoga yangu huyo.
Shughuli sasa hivi kama kuna mashoga ajabu ajabu, si ndio?
Ndio. Mbona mkali hivyo?
Ah, baadaye ninakuja na kutafutia bwana wa nje huko, oh, hivi na hivi.
Ah, kana hata hivyo shoga yangu.
Anaweza wapi?
Karibu shoga yangu. Asante. Karibu.
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Mama, vipi?
Poa.
Niambie.
Safi.
Alafu wewe na maongezi na wewe, mimi naenda ndani.
Mume wangu.
Shoga yangu.
Niambie shoga yangu.
Poa shoga, vipi?
Safi.
Shoga. Vipi ile dawa imefanya kazi?
Za saizi.
Salama.
Mimi nilikuwa naomba ombi. Ombi langu mimi nilikuwa nahitaji urafiki na wewe. Unajua nilikuona tu nimetokea kuvutia na wewe.
Rafiki yangu? Lakini mimi ndo nakufahamu leo, ndo kwanza nakufahamu. Yaani ni sikujui.
Nimekuomba tu kwa sababu nimetokea kukuelewa yani. Nilivyokuona yani nikajikuta nakupenda nini.
Sawa.
Nashukuru. Nafurahi kusikia. Kwa wewe hapa mtaani unakaa sehemu gani? Kwa Kibuyu?
Ndio. Mbona kama umeshtuka? Unamfahamu?
Nifanye wapi basi? Nimeenda. Mganga, oh, si ulikuwa pale siku ile?
Ulikuwa
Sijui mweke kwenye maji, sijui ukimshamwekea, sijui anakufa, sijui nini. Hajafa.
Au kukosea masharti shoga yangu?
Nikosee wapi? Hata sijakosea. Nashangaa mtu kanywa maji katoka, nikajua labda kaenda kukata roho chooni. Namuita mzima na macho kayatoa.
Kwa mpaka sasa hivi shoga yangu una mpango gani?
Nataka niende na huko huko. Wala sikomi.
Ah, basi sawa, tufanye kesho.
Kesho? Mimi nataka leo niende masuala ya kesho.
Basi sawa, ngoja mimi niende shoga yangu. Maana aka wote mmeolewa nyinyi. Kapalilie penzi ndani sote nyasi bure.
Wewe nawe.
Mzake umeolewa, sasa tujaolewa shoga yangu.
Si mwenyewe kuolewa. Bwana enda.
Poa basi baadaye.
Haya.
Hamna, nimeuliza. Hivi pale wewe unaishije shije pale? Yaani mazingira pale, yaani nikiwa na maana kwamba ni kwenu au umepanga?
Kibuyu ni kakaangu. Pale ni nyumbani kwetu.
Yaani ile jina sio geni sana.
Mbona kama unataka kujua maisha yangu alikuwa ndo kwanza unanifahamu?
Hamna, nimeuliza. Sasa samahani, unajua sisi tushakuwa marafiki sasa hivi. Na tukishakuwa marafiki haiwezekani kila siku tu tunakutana njiani huku tunawasiliana kwenye simu. Kwa ningeomba kama ungenipeleka kwenu angalau hata niishie nje tu nipaone, niambie bwana hapa ndo nyumbani.
Sawa.
Chozi langu la unyonge nanifanya nazima zima moyo.
Halo? Eh. Ah, mi nipo. Nipo, sina popote pa kwenda. Basi sawa. Aya, sawa. Vipi kuna kutoka?
Poa, unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri.
Kusema kweli mama, yule dada anateseka. Yaani ni zaidi ya mfanyakazi mlendana na kufanya. Alafu sitoshe anafanyishwa kazi nyingi, yani anateseka kwelikweli na ana mtoto mdogo, mtoto bado mchanga kabisa. Ana miezi kama miwili au mmoja.
Najati ameshakuwa na mtoto?
Eh.
Ish. Hatari kweli.
Alafu nimeenda, yani nimejifanya kama kujifanya mimi na yule dada ni marafiki kusudi niyapache mengi. Na kweli yule mdada nimemteka akili zake, anamfanyisha mikazi, mara anifanye kazi, afanye kazi. Kiukweli mama mwenyewe niliumia sana nilipomuona vile.
Ni kweli, yani usipofanya hivyo usingepata mengi mwanangu.
Kusema kweli mama yule dada anateseka sana.
Yeah.
Lakini mama, hivi kwa nini unaumia sana kuhusu ile familia? Tuna mahusiano gani sisi wale?
Mwanangu, wewe acha.
Hebu unamuonaje wifi yako?
Yaani kwanza ulivyomtaja huyo mtu nilisikia kichefuchefu cha ajabu.
Sasa udugu, nimepata wazo. Wazo la kwangu mimi, unaonaje umtafutie wauni wa mbaki?
Kweli?
Eh.
Afu umeongea. Yaani simpendi yule binti. Unajua simpendi? Yaani amenichoka.
Usijali shoga yangu. Tafuta wauni kusudi aje mbaki.
Yaani
unasemaje mke wangu?
Shoga, mimi basi naondoka.
Yaani mimi mke wangu unanifurahishaga hapo. Maadili kama hayo ndio ya kukaa na kupanga. Upate marafiki kama hawa watano. Yaani huyo mtu mimi simpendi hata kumuona undani.
Kabisa mume wangu. Yaani simpendi mdogo wangu. Unajua simpendi?
Yaani unishindi mimi. Yaani ikiwezekana kama kuna sehemu kuna wauni, tumwagizie wauni waje wamteke hapa wakamsambaratishie mbele mbele huko.
Basi sawa, mimi kuna kaka fulani hivi najua wauni hivi nitawaambia.
Basi shoga yangu, wewe kaongee nao. Kila kitu bei unaweza wewe nicheki.
Basi sawa, mimi naenda. Karibu. Shemeji baadaye.
Sasa hizi. Salama.
Aliyekuruhusu wewe ukae hapa kwenye sofa langu nani? Eh?
Kaka, sijaribu kuonyesha kucha zako hadi mbele za mgeni.
Kwa hiyo siku hizi hili banda la sinema, kila rafiki analetwa humu ndani.
Hapana wifi. Ila nimeona sio busara. Kashinda kupajua ninapoishi.
Huyo mgeni wa kwako. Nasema hivi, wewe na huyo mgeni wako muinuke muondoke hapa ndani.
Kaka, kumbuka watu wa sifa siri za ndani ni watu wa nje. Ungejaribu basi kujistiri hata kidogo tu. Kwani msijaribu kuzificha hata kucha zenu.
Ah. Unielewe ninachokwambia. Wewe na huyo mgeni wako muondoke hapa.
We baba wewe. Wewe usininyamazishe, niache niongee. Mbona una roho mbaya hivyo? Alafu sura yako na vitendo vyako tofauti. Yaani usinishike. Huyu ndugu yako ana sura ya binadamu lakini ana roho ya mbwa. Mbona ana roho mbaya kiasi hiko? Niache niongee ukweli. Huyu ana roho mbaya, hafai kuwa binadamu huyu.
Sawa. Hiyo roho mbaya ya kwetu. Tuache na roho mbaya yetu. Nimesema hivi, si umemleta rafiki yako kuja kunitukana hapa, kuja kunizalisha mbele ya mke wangu. Sasa nasema muinuke. Ondoka.
Sasa kaka, mimi nitaenda wapi?
Nimesemaje? Umekuja hapa kunizalilisha. Mgeni wako anakuja ananitukana mimi. Sasa nasema hapa ndani makikazi tena yamekwisha. Uondoke, hakuna makazi tena. Uondoke.
Kaka, naomba nisamehe.
Nyanyuka.
Kaniki, kaniki, kaniki. Mpige, mpige. Mpige, mpige.
Nyanyuka. Nasema nyanyuka. Hivi wewe.
Uka.
Haya, hataki nzi hapa.
Nyamaza usilie. Nyamaza. Usilie. Naomba twende nyumbani kwa alafu usilie. Alafu kesho tutajua nini cha kufanya. Basi nyamaza.
Chotea kiwingu saizi hapa.
Yaani hii mikosi.
Au unaujua ugeni wewe?
Tena mimi.
Chozi langu la unyonge lanifanya nazima zima moyo.
Utaheni najua, ila uongo kwenye kweli unajitenga, unajua. Subira yavuta heri, najua. Uongo kwenye ukweli unajitenga, unajua. Sokawa sipate maumivu naumia, ila navumilia, najua binadamu ndivyo tulivyo. Ninapotafuta utulivu ndo maana nabaki natulia. So kama siumii, nahisi kama moyo wangu nazima. Haya maumivu mivu yananikuta mimi, kwa yale nasababishiwa, utulivu livu ninaukosa mimi. Moyo chozi langu la unyonge nanifanya nazima zima, moyo machozi langu mimi, oh yeah. Moyo chozi langu la unyonge nanifanya mimi nazima zima, moyo chozi langu mimi, oh, chozi langu mimi, oh. Majumba magali ndo anayofanya mauganga mauchawi tunarogana, ndo kitu nafanya tunakoseana, inauma sana. So kama mimi napenda kupitia mitihani, ila sisikii naisema